Sio mtu mzuri, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa kabisa cha EFATHA TV Kids Smile, urithi wetu mwema. Leo uko pamoja na mimi Jocelyn Godfrey na nimewamisi sana. Tunajua tulikuwa kwenye heka heka za likizo, lakini saa hizi tumerudi shuleni na wewe mtoto uko hapo kwenye TV yako unatazama Kids Smile. Siku hii ya leo kama kawaida yetu tunakuwa tuna segment zetu tatu ambazo ni Smile with Bible, Our Hero pamoja na Talk with Jesus. Lakini leo tutakuwa tuna vitu tofauti tofauti. Kwenye segment yetu ya kwanza sitakupa story bali nitakupa kitu kizuri kabisa ambacho kitakujenga wewe na kukupa mafunzo mazuri ya maisha kama ambavyo stories za Smile with Bible zinakupaga hayo mafunzo. Kwa hiyo tutaenda kwenye break fupi, alafu tukisharudi nitakwambia yale ambayo tunaweza kudiscuss kwenye segment yetu ya kwanza. Karibu tena mtoto mzuri, natumaini kwamba umekaa sasa hivi umejiandaa vizuri, uko kwenye skrini yako. Hakikisha kama kuna jirani yako, mtoto mwenzako yuko hapo pembeni, mwambie njoo uangalie Kids Smile. Leo kwenye segment yetu ya kwanza tuna ya Smile with Bible, tuna kitu kizuri sana. Tunakumbuka kwamba tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 2026 kulikuwa kuna sherehe ya watoto. Na hiyo sherehe ya watoto ilikuwa ina mambo mengi makubwa, tumeweza kuchambua, unaona kwenye matangazo. Lakini sasa kuna sehemu ya mahubiri. Na leo nataka nikusikilizishe mahubiri ya sherehe ya watoto yalivyokuwa, upate japo vitu viwili vitatu kuhusiana na namna ya kuyatenda mapenzi ya Mungu. Ninatumaini kwamba utakaa chini usikilize, kwa maana moyoni mwake tunaweka neno lake ili tusije tukamtenda yeye dhambi. Hivyo twende tukaangalie mahubiri ambayo yalihubiriwa na mtoto mwenzetu Esther pamoja na mtafsiri wake. Stay tuned, kaa vizuri, sikiliza, alafu utaniambia ulichokielewa, au unaambia mama yako, babako au hata marafiki zako kwamba fulani alihubiri kitu fulani na nimeelewa kitu fulani.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord, church.
Somo letu la leo linahusu kumsifu Mungu na kucheza mbele zake.
Our today's lesson is about praising God and dancing before Him.
Jambo hili la kumsifu Mungu kwa nyimbo, kuimba na kucheza mbele zake ni jambo linalofurahisha sana sana Mungu wetu, mpaka neno la Mungu linasema anakaa katika sifa, yaani pale mahali anaposifiwa yeye hushuka kutoka mbinguni na kuja kukaa mahali hapo.
This act of praising God through singing and dances pleases Him, as in His word says, He dwells upon that place as which it praise Him. Amen, church.
Kanisa, Yesu akisha kushuka kutoka mbinguni na aje akutane na wewe, hata kuacha kama alivyo, lazima akutendee jambo. Narudia, lazima akutendee jambo.
Church, we get to see if you praise God, He might not leave you alone. He might also give you the wishes you always wanted. Amen, church.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord, church.
Twende tukafungue Zaburi 22 mstari wa 3.
Let's go, Psalms 22 verse 3.
Zaburi 22 mstari wa 3
Psalms 22 verse 3.
inasema, na wewe uketie juu ya sifa za Israel.
And it says, and you who is enthroned in Israel.
Kanisa, kama nilivyosema, akiisha kushuka kutoka mbinguni lazima aje akutane na wewe, na akisha kutana na wewe hata kuacha alivyo, lazima atakutendea jambo.
Church, as I said, when you praise the God, you might get wishes. When you praise the Lord, you should also praise Him back. Amen.
Sifa hizi Mungu anasema katika neno lake, Zaburi 148, yote hii inazungumzia kila alichokiumba kilichopo duniani na mbinguni kimsifue yeye peke yake.
All these things He has created to praise Him. All in talks about in Psalms 148 in full. All talks about all the things He has created, all in earth and in heaven. Amen, church.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord, church.
Twende Zaburi 148 mstari wa 8.
Let's go Psalms 148 verse 8.
Zaburi 148 mstari wa 8
Psalms 148 verse 8.
inasema, moto, mvua ya mawe, theluji, mvuke, upepo wa dhoruba ulitendao neno lake. Embu ona, moto, mvua ya mawe, theluji, mpaka mvuke na upepo, vyote hivyo vinatakiwa vimsifu Mungu na matendo yake makuu.
And it says, fire, stormy winds, hail and stormy winds, praises the Lord. Church, we see when these elements praises the Lord, also you should praise the Lord, church. Amen.
Kanisa, hata mvuke unaotolewa katika sufuria unamsifu Mungu. Vile unavyopepea unamsifu Mungu. Kanisa, mmenielewa?
Amen. When the mist coming down from the pot, it doesn't just flow there for a reason. It praises the Lord, church. Have you understand me?
Zaburi hiyo hiyo, twende mstari wa 2.
The same chapter, let's go verse 2.
Inasema, msifuni enyi malaika wake wote, msifuni enyi majeshi yake yote.
And it says, praise him and all his angels. Praise him and all his highest hosts.
Hata malaika mbinguni wanamsifu Mungu, pia na majeshi ya mbinguni yanamsifu Mungu. Kanisa, mmenielewa?
Amen. Also his angels from above praises the Lord. Also his highest host praises the Lord, church. Have you understand me?
Zaburi hiyo hiyo, twende mstari wa 3.
The same chapter, let's go verse 3.
Inasema, msifuni jua na mwezi, msifuni nyota zote zenye mwanga.
And it says, praise him, sun and the moon. Praise him and all the shining stars from above. Amen.
Kanisa, hata hili jua linalowaka asubuhi na mchana linamsifu Mungu, pia na mwezi wa usiku unamsifu Mungu, pia na hizi nyota za usiku zinamsifu Mungu. Kanisa, sifa na utukufu zinamrudishia Mungu aliye baba yetu. Mmenielewa?
Amen. Not only people praise the Lord, also the sun from above the sky praises the Lord. Also the moon praises the Lord. And also the shining stars from above praises the Lord. Let's send back the pleases and all the things he has done to us as a thankful. Amen, church.
Zaburi hiyo hiyo, twende mstari wa 4.
The same chapter, let's go verse 4.
Inasema, msifuni mbingu za mbingu, nanyi maji mlioko juu ya mbingu.
And it says, praise him above the heavens, praise him and all the water from above.
Kanisa, hata hizi mbingu zinamsifu Mungu, pia na maji yaliyoko juu ya mbingu yanamsifu Mungu. Kanisa, mmenielewa?
Amen. Only people also, even the highest heavens praises the Lord. Also the skies from above, which are the clouds, praises the Lord, church. Have you understand me?
Zaburi hiyo hiyo, twende mstari wa 7.
The same chapter, let's go verse 7.
Inasema, msifuni Bwana kutoka nchi, enyi nyangumi na vilindi vyote.
And it says, praise him and all the earth is relief, and praise him throughout the oceanic creatures.
Kanisa, hata samaki mfano wa nyangumi wanamsifu Mungu, vile wanavyoogelea wanamsifu Mungu, pia na hivi vilindi vya majini vinamsifu Mungu. Kanisa, mmenielewa?
Amen. Also the earth is people praises the Lord. Also the oceanic creatures like fish and hippopotamus praises the Lord. Church, have you understand me?
Zaburi hiyo hiyo, twende mstari wa 9.
Same chapter, let's go verse 9.
Inasema, milima na vilima vyote, miti yenye matunda na mielezi yote.
And it says, All the fruit trees with cedars, also mountains and hills praises the Lord.
Kanisa, hata hii milima mfano wa kilima Kilimanjaro unamsifu Mungu. Hata hivi vilima vinamsifu Mungu. Pia hata miti yenye matunda na isiyokuwa na matunda inamsifu Mungu. Hata hii mielezi inamsifu Mungu. Kanisa, mmenielewa?
Amen. Not only things of elements, also the mountains and hills praises the Lord. An example of a mountain, Mount Kilimanjaro, praises the Lord. Also these fruit trees and cedars praises the Lord, church. Amen.
Zaburi hiyo hiyo, twende mstari wa 10.
The same chapter, let's go verse 10.
Inasema, hayawani na wanyama wafugwao, vitambaavyo na ndege wote wenye mbawa.
And it says, all cattle and all wild animals, creepy crawly things and all the flying birds praises the Lord. Amen.
Kanisa, hata wanyama wanaofugwa na wasiofugwa, hata wanyama wanaoliwa na wasioliwa wanamsifu Mungu. Hata wanyama vitambaavyo mfano wa jongoo, sisimizi, konokono na wengine wengine wanamsifu Mungu. Vile wanavyotambaa wanamsifu Mungu. Hata ndege wanamsifu Mungu. Kupitia mabawa yao wanamsifu Mungu. Kanisa, sifa na utukufu tumrudishie Muumba wetu aliyetuumba.
Amen. Also cattle praises the Lord. Also wild animals and domestic animals praises the Lord. Also as people, we should praise the Lord, church. Amen.
Kanisa, Zaburi hiyo hiyo, twende mstari wa 11.
The same chapter, let's go verse 11.
Inasema, mfalme wa dunia na watu wote, wakuu na makadhi wote wa dunia.
And it says, kings of the earth and all the princes, all the rulers of the earth praises the Lord, church. Amen.
Kanisa, hata wafalme, mfano mfalme Daudi alimsifu mpaka nguo zikamvuka. Je, kanisa, umefikia kiwango hiko cha kumsifu Mungu? Na hata hao wakuu wa makadhi wanamsifu Mungu. Kanisa, mmenielewa?
Amen. Also kings of the earth and rulers praises the Lord. Like King David, he praised the Lord until his clothes worn off. Church, have you reached that step of praising the Lord?
Zaburi hiyo hiyo, twende mstari wa 12.
Same, same chapter, let's go verse 12.
Inasema, vijana waume na wanawali, wazee na watoto.
And it says, young men and women, also children and elderly praises the Lord.
Kanisa, vijana waume mnatakiwa msifu Mungu. Pia wanawali mnatakiwa msifu Mungu. Pia hata wazee mnatakiwa msifu Mungu. Hata sisi watoto tunatakiwa tumsifu Mungu. Unatakiwa msifu Mungu pale unapolima. Unatakiwa msifu Mungu hata ukiosha vyombo vyako. Unatakiwa msifu Mungu hata ukiendesha gari lako na chombo chochote cha usafiri. Unatakiwa msifu Mungu hata ukiwa unapika. Sifa na utukufu umrudishie Muumba wako aliyekujua kabla misingi ya dunia.
Not only as children we should praise the Lord, also our elderly and our parents praises the Lord. When you're praising the Lord, you should be farming, when you're idle, when you're cooking, or when you're doing any domestic activities. We should return the thanks to the one who created us all. Amen.
Ni mtu aina gani anayotakiwa kumsifu Mungu?
Which kind of person should praise the Lord?
Ni mtu yule mwenye moyo safi, sawa na Zaburi 33 mstari wa kwanza inasema, mpigeni Bwana vigelegele enyi wenye haki.
The person with pure heart and kind in his body, as it says in Psalms 33 verse 1. And it says, rejoice and praise to the Lord, the one who created us. Amen.
Kumsifu Mungu kunawapasa wanyofu wa moyo. Unapomsifu Mungu ni lazima atashuka kutoka mbinguni na aje akutane na wewe.
When you praise the Lord, you should have a pure heart.
And he comes to dwell upon our place, and he might help you in any financial problem. Amen.
Kanisa, kama nilivyosema, ukimsifu Mungu kwa roho safi na ya ukweli, atakushuka kutoka mbinguni na aje akutane na wewe, na akisha kutana na wewe hatakuacha kama ulivyo, atakufanyia shida hata kama ulikuwa huiwezi, atakushindia vita vyako. Mmenielewa?
As I say, when you praise the Lord, he might not leave you alone. When you have any financial problem, do not grumble or worry. He might come down and dwell upon that place, and he might help you in any financial problem. In any that case, we should return the thanks to our Father who created us all. Amen.
Sifa hizi Bwana tunazomhubiria leo ni wakati upo kanisani na wakati upo peke yako nyumbani, unapaswa kumsifu Mungu. Unapomsifu Mungu ni lazima atafurahi sana na atakufurahia. Wengine wakiisha kuimba na kucheza kanisani ni basi mpaka tena Jumapili wanapoingia ibadani.
This act of praising the Lord when you are idle and also when you are with your family. The next service when it comes, he might come down. When you praise him, he might help you. Okay, church?
Kanisa, hupaswi kumsifu Mungu ukiwa kanisani tu. Unatakiwa ukirudi hata nyumbani umrudishie sifa na utukufu Mungu wako. Hata ukiwa unafanya kazi zako, unatakiwa umrudishie sifa na utukufu Mungu wako. Hata kama ukiwa hospitalini una mgonjwa, sifa na utukufu umrudishie Muumba wako, na atakushindia kila vita yako, hata kama ilikuwa imemshinda binadamu. Mmenielewa?
Amen. When you're praising the Lord, it's not just until you wait another service. You can praise the Lord when you're at home. Also, when you praise the Lord, he might help you with any difficulty. Amen.
Unapomsifu Mungu unapata faida.
When you praise the Lord, what benefits do you get from it?
Mfano, kama una changamoto yoyote au jambo lolote limekushinda, unaona kabisa wewe kama wewe huwezi kulitatua lolote, kuna vita maishani mwako ambayo imekushinda, wewe usilalamike, usinungunike, usiruhusu hofu ikutawale. Wewe muimbie Mungu kwa furaha, cheza mbele zake, na Mungu aliye baba yetu atainua hiyo changamoto, ataondoa hiyo hali ya kushindwa, na kama ulikuwa una ugonjwa wowote atakushindia, na kama ulikuwa una shida ya mtoto atakupa, na kama ulikuwa una shida ya hela atakupa. Kanisa, mmenielewa?
Amen. When you have any problem and you can't do it yourself, do not worry or grumble. As he is our Father, he might help you, and he might help you in any case you want. Amen, church.
Kanisa, faida nyingine ya kumsifu Mungu ni kuwa unaletewa zawadi. Yeye akiisha kushuka kutoka mbinguni na aje akae katika sifa zako na hiyo ibada yako, ataondoa kila kilichokuwa kinakusibu, na kama ulikuwa una vita yoyote atahamishia kwake, atapigana badala yako kama alivyomshindia Yehoshafati wa kwenye Biblia.
Another benefit is that you might receive another divine gift. When you have any problem, as Josephat in the Bible, he got help from our Father. What did he do until he got the help? He praised the Lord until his victory come upon. Amen, church.
Kanisa, 1 mstari wa 22. Kanisa inasema, naye alipokuisha kufanya shauri la watu, akawaweka wale watakaomwimbia katika uzuri na utakatifu. Nao walipoanza kuimba na kusifu na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akawaweka viziao juu ya wana wa Amoni na Seiri. Nao walipokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa.
And it says, Jehoshaphat appointing singers to praise the Lord, to set an ambush throughout the army, forced Mount Seir and Moab to collapse.
Kanisa, kama tulivyoona, ukimsifu Mungu kupitia kumsifu Mungu kwa sifa zako, atakushindia vita vyako, atapigana vita vyako kama alivyomshindia Yehoshafati wa kwenye Biblia. Kanisa, usikate tamaa. Hata kama ulikuwa una vita yoyote, usikate tamaa. Wewe endelea kumsifu Mungu, wewe endelea kuja ibadani na atakushindia vita yako.
Church, we get to see Jehoshaphat got help from our father. What did he do until he got that help? He praised the Lord and his victory came. Church, we should praise the Lord. When you praise the Lord, any financial problem which is disturbing you, it might go away. And any devilish act which the devil has plotted for you, when the God comes down and dwells upon that place, he might help you. Amen, church.
Huu ndio mwisho wa somo letu. Mungu awabariki.
And that's the end of our lesson. God bless you all.
Kanisa, mshangilie Bwana, mshangilie, mshangilie, ruka kwa Mungu, mshangilie, ruka ruka kwa Bwana.
Church, praise the Lord.
Natumaini kwamba umepata kusikiliza vizuri kabisa mahubiri ya Esther, na natumaini kwamba umepata kumuelewa ni namna gani ambavyo wewe una uwezo wa kutenda mapenzi ya Mungu. Hivyo sasa usiwe unapenda kuenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Fanya kile kitu kile ambacho Mungu anataka wewe ufanye katika maisha yako ili upate kumpendeza, na ile siku ya mwisho uwepo pale kwa ajili ya kumlaki Mungu. Kumbuka kwamba yeyote ambaye anampendeza Mungu machoni pake, basi ana uhakika wa mvua ya baraka. Kama unazitaka, changamkia fursa, usimwache Mungu, endelea kutenda mapenzi ya Mungu. Sasa hivi tunaenda kwenye segment yetu ya pili ambayo ni Our Hero. Our Hero ni segment yetu tunapoonyesha vipaji, life talk, pia tunaonesha namna gani watoto wenzetu wanafanya vitu vyao katika maisha ili ikuinspire wewe na wewe kwamba mimi mwenyewe ninaweza, mimi mwenyewe ninaweza. Sio tumeelewana? Kwa hiyo tutaenda kwenye mapumziko mafupi, alafu tukirudi nitakueleza ni kitu gani ambacho kipo kwenye segment yetu ya pili ya Our Hero. Karibu tena, hii ni segment yetu ya pili ya Our Hero. Segment yetu ya leo ya Our Hero tumekuletea charity iliyofanyika pale Dodoma na wanafunzi wazuri kabisa wa Efatha Sunday School pale Dodoma. Utaweza kuwaona watoto wa Efatha Sunday School ya Dodoma jinsi gani wameweza kuwakumbatia wale watoto, wameweza kuwatia moyo na kuwashika mkono kwa vitu vidogo vidogo ambavyo sio vikubwa sana, lakini vimewapa amani watoto wale, na pia vimeweza kuwapa hamasa ya kuendelea na maisha kwamba hata kama haujaanzia vizuri, lakini bado sisi tupo na Mungu yupo na atakushika mkono. Hivyo tena tukaangalia charity ya watoto wa Efatha Dodoma, alafu tukirudi tutasemezana maneno matatu, alafu tutaenda kwa segment yetu ya tatu.
Safari ya kwenda Ihumwa kutoka katika kanisa la Efatha Kisasa, watoto wakiwa na shauku kubwa ya kutaka kujua huko wanakokwenda kukoje na nini kinachoenda kutokea.
Sababu oh, tunategemea tu watu wa baba moja, wa baba moja sote.
Hatimaye tukaingia katika kituo cha Tumaini Foundation Ihumwa. Hapa tukaanza na kupata maelezo juu ya kituo hiki kutoka kwa mkurugenzi wa kituo.
Katika watoto hawa 350 sisi tunahudumia watoto wenye changamoto za aina mbalimbali. Tuna watoto ambao hawana wazazi, tunawaita orphan. Tuna watoto wengine ambao ni tunasema victims of abuse. Hao watoto wamekutana na ukatili. Baba wa kambo anambaka huyu mtoto. Hao watoto tu wamebakwa na mtu yoyote kwa sababu mama ni mlevi chakari, anashinda vilabuni, watoto wanaishi peke yao, mama anahesabika kwa wiki anaweza karudi mara moja, na hiyo mara moja akirudi amelewa. Tunachoamini ni kwamba kila kusudi la Mungu kwenye maisha ya kila mtoto anayepita kwenye mikono yetu yatafanikiwa.
Iwe leo tunaona au kesho hatuoni, lakini tunaamini kwamba kama Biblia inavyosema kwamba mlee mtoto katika njia impasayo, naye ataacha hata atakapokuwa mzee. Tunajua tulichokipanda, tulichokiwekeza ni mbegu, itaota, itamea, hata kama sio leo, lakini itamea na itakuwa.
Baada ya maelezo haya, watoto walileta zawadi zao kwa watoto. Zawadi hizi ni nguo, sukari, mchele, chumvi, juisi na kadhalika. Kiongozi wa msafara Askofu Mwanamkasi aliongoza maombi maalum kwa ajili ya kituo hiki, wahitaji na walezi wa kituo.
Awe ni mwalimu, awe ni mlezi, awe ni mpishi, yoyote wale ambao wanatoa huduma mahala hapa, wacha tukamwambie Mungu yeye ni kila kitu, kwa sababu mimi na wewe tuna huduma pengine tumepewa hatujafanya, lakini Mungu aliyewachagua wao kuifanya hii kazi sio ndogo. Hii kazi ni kubwa, hii kazi ni nzito, hii kazi inakupita kupanda na kushuka. Nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu. Kuomba sio lazima ujue. Ukitamka neno moja tu Mungu akawatia nguvu, kuna jambo linafanyika. Twende mbele za Mungu. Asante Mungu kwa ajili ya mahala hapa ambapo wewe ulipateua, kwa ajili ya watumwa wako walioko mahala hapa. Wacha tunapowaleta mbele zako watumwa waliowapa kazi hii, madam ambaye ni mkuu wa kituo hichi na wafanyakazi wote walio mahala hapa Baba.
Watoto walipata nafasi ya kushiriki michezo na mafunzo mbalimbali. Wahusika wakuu wa ziara hii wanasemaje?
Sisi kama watoto wa Efatha Kisasa Dodoma tulikwenda kuwatembelea watoto wenye uhitaji na tukajifunza mambo mengi. Jambo la kwanza tulijifunza kuwa na upendo na wengine, tulijifunza kuwa karibu na wenzetu, tulijifunza kumshukuru Mungu kila itwapo leo, na lengo la kwenda kule kuwaona watoto wenye uhitaji ni kuwasaidia. Kwa hiyo na sisi imekuwa ni sehemu mojawapo ya sisi kuwa msaada kwao.
Mimi nilishiriki na watoto wa Sunday School kwenda kuangalia watoto yatima, tukapeleka na mahitaji yao, tumewaombea, tumewasaidia katika mambo mengi hadi tukacheza nao, nao pia wanahitaji furaha.
Ziara hii imekuwa ya mafanikio na somo kwa watoto hawa katika kuwaweka sawa kimtazamo juu ya watoto walio katika mazingira magumu na wahitaji. Kanisa, mkumbuke watoto hawa wanatuhitaji. Shime kwetu kuhakikisha tunawafikia na kuwasaidia. Mungu awabariki.
Sababu oh, tunategemea tu watu wa baba moja, wa baba moja sote. Ili giza litoweke, lahitaji mwanga ujue.
Tena hakuna mrefu pasipo na mfupi.
Ukiona daraja limejengeka ujue
Palionekana bonde kabla. Oh, oh, oh.
ulionalo gumu kwako kwa mwingine rahisi.
Uonalo rahisi kwako, kwa mwingine ni gumu.
Sababu kamwe mapito yanatofautiana.
Yanatofautiana,
Tutiane moyo sote, safari ni moja.
safari ni moja.
Sababu.
Natumaini kwamba umepata kujifunza kitu kizuri sana kuhusiana na hii charity. Na kama una wewe una nguo, una chochote, nenda pale shuleni mwambie mwalimu tuwe tuna charity na sisi. Tunataka tuwe na charity, twende tukawatembelee watoto wenye mahitaji, tuwape nguo, tuwape juisi, tuwape sijui keki, tuwape chakula, tuende tuwasaidie, tucheze nao, tuimbe nao, tuombe nao. Inakuwa ni moja ya baraka za maishani. Twende kwenye segment yetu ya tatu, tutakuwa tuna break fupi, alafu tukisharudi tutaenda kwenye segment ya tatu ambayo ni Talk with Jesus, utapata kuongea na Yesu kwa imani na kwa ajili ya wiki yako yote. Karibu tena, hii ni segment yetu ya tatu ambayo ni Talk with Jesus. Talk with Jesus hii ni segment ambayo unapata nafasi au wasaa wa kuongea na Mungu ana kwa ana, tunasema kwa sababu tunaambiwa maombi ni mawasiliano kati yetu sisi na Mungu, na ni moja ya njia za kuwasiliana na Mungu. Kwa hiyo kama siku nzima hujapata muda wa kukaa chini kumwomba Mungu, basi Kids Smile we got you. Na tuko hapa kwa ajili ya kufikisha maombi yako kwa Mungu. Hivyo sasa jiandae vizuri, kama kuna kelele waambie wanyamaze, sema kwamba hapa nataka kuongea na Mungu. Utafunga macho yako, utarudia kama ninavyosema. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako na kushukuru kwa ajili ya afya na uzima ulionipatia. Asante kwa ajili ya wazazi wangu. Asante kwa ajili ya elimu yangu. Asante kwa ajili ya kibali ulichonipatia. Nakuja mbele zako nikiibariki Jumatatu yangu, Jumanne yangu, Jumatano yangu, Alhamisi yangu, Ijumaa yangu, Jumamosi yangu na Jumapili yangu. Fungua akili yangu, acha Roho wako wa maarifa na hekima akatulie ndani yangu. Niwezeshe kuweza kusikiliza na kujifunza pamoja na kuelewa vyema nikiwa darasani. Usiniache wala usinipungukie. Naitia damu yako ikafanyike utakaso na ulinzi wa maisha yangu. Mbele zako nawaleta wazazi wangu pamoja na kazi zao zote za mikono. Acha ukawaonekanie, acha ukawakirimie, ukawe pamoja nao. Nakuja mbele zako nikijificha chini ya mbawa zako. Adui asipate kuniona wala kunisogelea. Najizungushia ulinzi wako na malaika zako. Kwa jina lako takatifu nikiomba na kushukuru, nikiamini kwamba imekuwa. Amen. Natumaini mtoto umepata wasaa mzuri kabisa wa kuongea na Mungu, umetulia vizuri na umepata kuikabidhi wiki yako yote kwa Mungu. Hivyo sasa usimkasirishe Mungu, tenda mapenzi yake na pia uwaheshimu wazazi wako pamoja na walimu wako, kwa sababu wao ndio waliobeba baraka zako. Mpaka wakati mwingine tutaonana tena. Kumbuka, keep watching Kids Smile, keep watching Efatha TV. Bye.